Nne. La mwisho jamanini, kuna kitu kimenifurahisha, naomba nikiongee. Kitu cha mwanzo, kuna ndugu yetu ametoka Omani. Hawa ni Waarabu, hawajui kabisa Kiswahili. Tena nashangaa sijui wanasikiaje hizi video zangu. Mungu mwenyewe tu, Mungu mwenyewe. Na mimi si dai bwana. Sisi tunafanya dawa kwa viziwi bwana, Allah anafahamisha umo umo, si ndio hivyo jamani? Dai wa Allah fikra inakuwa kubwa. Sasa ama bwana wamekuja, huyu bwana akidai mke wake ana wasiwasi na anadai amerogwa sana na mke wake ana maumivu makubwa makubwa. Huyu bwana kwa taarifu yake ananiambia amezunguka kwa mashehe 20 ndani ya Omani. Tena mashehe wale si wa kibongo, Waarabu wenyewe. Hawahitaji kusoma riadhi, tayari wakiangalia tu tayari washajua, hawahitaji neno kwa neno kutafsiri kala amesema Allahu Mungu, hawahitaji habari kama hizo. Wao maelekezo tu. Bila shaka wanafahamu kuliko sisi. Sasa hebu wewe fikiria kichwani mwako, mtu katoka kwa Araki msoma rukia Omani, miji ya elimu hiyo, akija kwa wewe Sheikh Kitunguu utafanyaje? Mvimba macho utafanyaje? Nikamtazama nikamwambia, umekwama ndo maana umekuja. Sasa ananipiga maswali mengi mengi, nikamwambia hayo maswali hata siwezi kukujibu. Atakuwa amerogwa na nani? Nikamwambia sijui. Sasa wewe kama hujui amemroga utanitibia vipi? Nikamwambia si ushakuja wewe, umeletwa na Mungu, hebu mwache huyu darweshi wa Allah afanye nini kwanza, tulia. Nikamwambia niachie mimi hapa nilivyozoea siku hizi siku mbili. Shekhe, mke wangu anaumwa, tumeenda India, tumeenda wapi, tumemcheki kila kitu, tukasema asomewe kila kitu, hana maradhi yoyote. Nikamwambia huyu ndo namtaka mimi. Na kupitia neno hili naomba niseme neno ambalo sijalisema. Wale wote wenye maradhi ambayo wanaumwa na hawayaoni hospitalini, naomba waje haraka sana. Alafu hii nahisi ni fani yangu Mungu kanipa, kwa sababu enzi natengeneza magari kipindi hicho nilivyokuwa fundi injection, yani nilifikia stage naletewa vile vimeo vilivyoshindikana vile, yani ule mfupa ule umshinda fisi dakika moja. Sheikh Shabani yuko hapa, Sheikh nani yule Yusuf yuko hapa, wanajua mimi kwa mambo ya magari si haba. Si haba. Sheikh mimi nina fadhila pale markazi pale, madereva wote karibia mimi ndo nimewafundisha udereva wote. Na mimi nipata fadhila gari zinazobeba watu wa dawa, mimi ndo nilikuwa technician wao, mimi ndo nilikuwa mtengenezaji pale. Kwa hiyo mambo ya magari alhamdulillah sijasahau mpaka sasa hivi, na hayanitesi abadan kabisa, hayanitesi. Yatanitesa vipi? Juzi tunakuja hapa hata thawabu ampati. Huyu mtu nilimfanyia jambo ambalo juzi nilisema. Alikuja mwanadada kutoka Burundi, amesomewa sana, ameshapita kila pahala, haponi, haponi kabisa kabisa, haponi. Basi huyu nilimfanyia jambo ambalo leo nalisema akapona kabisa. Huyu ndugu yetu Mwarabu tena hajaondoka jamani, sasa hivi ameniambia saa 10 atakuja hapa. Akija hapa muulizeni sasa hivi. Muulizeni sasa hivi, nafikiri hata kizungu anakijua. Huyu bwana huyu alipokuja hapa akasema shekhe atapona, na anaona saa nyingine nampa vijana wasome. Nikamwambia huyu hana maradhi mengi, tatizo ametibiwa ila ana kifungo hajaweza kukitoa. Huyu hajaoga hasadi, hasadi tu. Niachie mimi nimtoe hasadi kwa njia hizi tatu, utaniambia. Leo bwana yule bwana kaja hapa kakataa hata kusomewa. Kasema shekhe, Mungu akulipe. Wallahi huyu tumetembea kila hospitali haijajulikana maradhi yake. Tumegundua anaumwa nini. Kaambia si mambo si ndo hayo. Nimemtoa kijana wangu mmoja, nikamwambia mpeleke hapo SMV sasa hivi wakampime. Voice yake simtoi kumhifadhi, kaitoa sasa hivi. Ambia shekhe, ulivyosema tumemkuta na ile maradhi mawili ndio yanaomtesa bwana. Mtu anaumwa kichwa anakunywa dawa za miguu wapi na wapi, mfanya mchezo ni. Nikamwambia sasa hapa ni kawaida. Yaani mtu anakuja na maradhi ya hospitali, malaria tu, sukari tu, lakini haionekani katika vipimo kwa sababu iliingia kwa njia ya macho. Huyu mtatibu mpaka mtahangaika. Haponi. Haponi. Chukua mfano wa dada mmoja kaja hapa.
Dada huyu ana uwezo mkubwa, alikuwa akiendesha gari miguu yake inacheza tena, mguu wake ukinyanyuka hivi hata amenyoosha haushuki. Alafu mashetani wagomvi, ana build change yake pale airport maskini. Sasa akitaka kwenda akiwa traffic light anaendesha mwenyewe. Gari ikisimama mbele wale mashetani wanamjia, anakanyaga moto, anagonga gari ya mbele. Kwa hiyo vigari vyake kila saa vinapata ajali. Mashetani mahasidi kweli kweli. Akaja nikamsomea, ile hali ikaondoka. Akaondoka zake akaenda bichi kula bata na wenzie, watu wa pesa bwana Masaki. Bwana mwili ukaanza kuuma. Kaambiwa vitu kibao, sijui ni bandama sijui ni hoi, hawezi kuamka. Kaenda hospitali ya pesa, wamemtibu kila maradhi, wallahi hajaonekana kabisa. Mwisho akasema basi tumrudishe kwa yule shekhe wake. Wamechanganikiwa, ambia shekhe, tumetumia pesa haponi. Mimi nikamtizama mashetani, nikampima katika macho, vipimo vyetu hamna uchawi wala nini. Nikamwambia huyu hana. Wakaanza kulia, sasa nini? Nikamwambia huyu anapona, we subiri. Nikamwogesha maji ya hasad. Baada ya yale maji ya hasad, nikamchukua daktari wa kawaida tu mwenye famasi yake ya private. Nikamwambia hebu mpime huyu malaria. Kumpima ana wadudu 13. Haiwezekani, sisi tumetoka hospitali fulani hamna. Nikamwambia wale hawezi kuona, mpe dawa za malaria huyu. Mzima. Mzima kabisa. Nikamwambia usipate tabu. Wewe umerogwa juzi bila kujua, tena umerogwa na marafiki zako. Wakati mnaenda bichi ulisifiwa. Akaniambia wakati nimevua nguo zangu, aliniambia shoga yangu, shoga huyo mume atakayekupata na jimwili hili una shape. Nikamwambia huyo ndo kakumaliza huyo. Uliona kakusifu. Kuna kitu itakiwa aweke gia namba 5 pale inaitwa mashallah tabaraka. Hiyo gia hajatia. Lazima gari lizime. Kaeka gia ndogo aliendi. Khalas. Sasa huyu bwana alipokuja hapa nikamwambia huyu mpaka kiyama. Naomba nitoe ushuhuda wa mwisho. Alikuja mama mmoja, nipo Kiwalani. Huyu ndo alinipa yakini zaidi ya hizi hasadi. Huyu mama alikuja na matatizo matatu. Mgongo unamuuma, unawaka moto. Mguu unamuuma mpaka unataka unakufa ganzi. Alafu anaumwa na tumbo huyu mama mpaka analegea. Siku anakuja tunawasiliana na simu. Mtu mwenye hasadi mambo yake hayasimamagi Sheikh. Eti yule mama kote huko anatoka Tabata, tunawasiliana, mama uko wapi hivi? Anafika pale eti Kiwalani analalamika nimemzimia simu. Asa mimi nikuzimia simu hiyo hela naitaka utakayonipa. Mimi naenda Bombom kununua dawa, wamekaa pale na wapita narudi, na wapita narudi, kumbe ndio wananitafuta mimi. Mwisho akaniuliza kaka, nikamwambia vipi? Kuna shehe huyu anaitwa Sheikh Uthman, tumefika hapa hapatikani kwa simu, mama ana. Nikamwambia si ndio mimi na simu yangu iko hapa. Sasa mbona umetuzimia? Nikamwambia nyie mambo yenu nyie. Nyie mambo yenu. Na mtu wa hasadi akijaga hapa kwangu namwambia fanya leo leo hasadi. Usipofanya leo ufanyi tena, uji tena. Utasumbuliwa mpaka usifike. Nikamwambia twende mama. Unanifanyia ile ile rukia. Nikamwambia kwa nini? Nishasomea rukia mpaka masikio yanauma nikiisikia. Nikamwambia hii rukia ndio ile ile lakini sio kama ya kule. We niache. Siku ya mwanzo tukamfanyia hasad. Kamfanyia rukia, kumfanyia rukia mgongo na mguu umeacha pale pale. Tumbo kama jana halijapungua. Nikamwambia sasa kesho ukija na chakula changu cha dawa. Kala chakula vipi? Ah, sheli imepungua kidogo lakini bado hali taabani. Nikamwambia basi, huu sio ugonjwa wangu. Sisi tunashirikiana na watu wa maabara. Nenda nishaenda kote Muhimbili wapi sina. Nikamwambia mama nenda hospitali ya kawaida wala usiende ya fahari. Kaenda kwa dokta mmoja hivi eti kamshika umu. Kamshika tu hivi mama anaponiambia le dokta kashanga, mama mbona una kensa ya utumbo, utumbo umeoza. We kaka wambia ndio. Ikabidi aende Muhimbili kutizama bwana kweli. Anapiga simu shekhe, naenda kufanya operesheni mpaka leo mzima. Unaona tunavyookoa watu kwa njia hii. Elimu ya tiba inafanyika lakini haifanyiki kwa ujuzi, ndio tatizo. Mtume anasema fa idha usnida al-amru ala ghairi ahlihi fantadhiru saa. Jambo likifanywa na mtu ambaye sio fani yake, subiri kiyama. Kiyama maana yake subiri maharibiko. Hizi rukia watu wamezichoka, so mtu analipia na haponi. Na Mtume katangaza hakuna maradhi ana dawa, watu hawaponi.
Watu itakiwa wakija kwa mashehe wapone. Yaani sio kwamba najifagiria hata kama Sheikh Saimu ananiangalia sana, ila nasema watu itakiwa wapone. Haitaki maneno mengi. Hizi ni huduma kama huduma zingine. Hata ukifika hospitalini unaambiwa mahudhurio yako siku 3 utapona. Dokta wa kizungu anakuambia hivyo. Pengine hajui hata kuoga janaba. Wewe shekhe, mtu akija hapa sheti bangu lini? Hapo ana miezi 6 kila siku kazi zake zinakufa na haponi. Na ukimkalia sawa unamzini vile vile. Naona mchezo nini? Ataponaje huyo? Kwanza ubinadamu mbele, pesa baadaye. Uweze kumtibu mtu bila hata pesa wakati mwingine. Mbona si tushawatibu watu? Yaani mtu anakuja hana kitu. Siku moja akaja mtu mmoja. Shemi ndio hayo mambo ya hasadi na nini? Alafu mwanaume bwana kaongozana na mamake na nini? Kaambia sadaka yake inshallah itakuwa kadha. Ni mbaba kaanza kulia. Sadaka yenyewe ndogo. Mimi nikajua analia maradhi yake. Aliongea neno lilinchoma sana. Sisi maskini tutakufa. Yaani leo tuna siku ya mbili pili hatujaamka hata chai she. Nilimsikitikia sana. Nikamwambia alokuambia watu hapa hawatibiwi wasiokuwa na pesa nini? Sisi tunakutibia. Mungu akikupa roho nzuri utatufikiria. Akapata tiba. Bwana, kumbe ni mtu wa serikalini bwana, alitibuliwa kwa ajili ya hizo hasad. Karudi bwana, kumbe yuko TRA. Basi ninavyokuambia mpaka leo Sheikh anatukirimu. Tumekosa nini? Mpaka leo anatukirimu. Roho mbaya haijengi. Alafu ukiwa mtaalamu kweli utapata tu, wallahi utapata. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza na hakinunuliwi. Yaani wewe ukiwa mzuri tu watu wanakuja. Sasa mimi sitaki msahau ile zaka, zaka sijaisahau, mwaka unaisha huu, zaka. La mwisho huyu bwana tukamtibu kwa kumtoa hiyo hali ya hasadi, limenifariji binafsi. Leo ni Ijumaa, hili limenipa faraja kubwa sana. Yaani mtu ashindikane nchi za Kiarabu mpaka Uhindini mpaka wapi nimuweze mimi? Hadha fadlullahi alaina. Laqad manna Allahu alaina. Hii ni neema kwetu sisi, lazima tufurahie. Lazima tufurahie, na si huyo tu, ni wengi. Sasa mbali ya furaha, mbali ya takrima, tena nikwambieni bwana, leo sisi tunafanya sadaka yetu ya kichinjo, yule bwana hajakubali. Nikamwambia sisi huwezi kutuzuia Ijumaa, lazima tufanye sadaka kichinjo. Basi mimi nipeni kondoo mmoja nichangie mimi. Katoa bwana. Tena tukila tumuombe dua, katoa, hajakubali. Ile furaha yake. Safi sana. Kwa hiyo kupitia taarifa hii tunawaeleza na wengine wenye matatizo kama hayo, Allah yupo na anatupenda sana, na hizi shughuli ametupa. Kwa hiyo njoeni tushiriki tupate dua. Jengine la mwisho.
Sheikh, samahani, hicho kisa, maana hicho kisa kitamu, ungekimalizia, maana hiyo hasadi ulimtibia vipi hiyo hasadi?
Kipi hicho? Hii hasadi hii naogopa nikieleza nilimtibia vipi mtasahau ya mwanzo, na mara nyingi nishaifundisha mnavyojuaga.
Kwa sababu inakwenda pale usiangalie nyuma, hii ni video kwa anayeangalia
Sheikh Saimu anasema hii hasadi nilimtibia vipi? Mimi
pamoja kwamba
nasema siwi mchoyo, nitakuja kuihadithia nimalizia ya mengine. Kwa sababu gani? Ujue tamu. Hata mwingine kaka, ulimtibia vipi? Kwa sasa hivi njoo nitakutibu. Hivi ninavyoongea sijanywa chai. Sijanywa chai. Na maneno matamu kweli kweli mpaka njaa inapotea. Jengine bwana, tumepata hii dawa, mimi nilikwambieni nimepata kwa bei ghali, formula ya sukari bwana. Hii dawa ya sukari, mtu wangu wa karibu kabisa katika familia, mtu wangu wa karibu katika familia, si dhambi kusema, shemeji yangu bwana. Juzi dada yake kampa chupa hii moja. Wallahi akanipigia simu, hata mimi sijui kama amepewa. Hata sijui kama amepewa. Nimepigiwa simu, ananiambiaje? Ah, shekhe, hii dawa tumetumia dawa nyingi, sijawahi kuona sukari ikashuka kwa namna hii. Sijawahi kujisikia vizuri hata kidogo, lazima nikuambie. Yani amekuwa na mshangao, mahaba yamemuongezeka. Ala, nikamwambia kumbe na wewe umeitumia juzi, leo siku ya tatu asifu hivyo. Nikafurahi sana. Nikasema Ijumaa ya leo nitawatangazia ndugu Waislamu na raia wote bila kujali dini zao, huu mmea wa karoti poli msiuache, unasaidia. Yaani huu mmea huu ajibu. Alafu huu mmea kuna wapili ambao kuandaa kwake Si kugumu, lakini pia si rahisi. Kuna dawa ambayo eti hii inafanya vizuri namna hii, huyo alionipa dawa hii eti kanipa nyingine ni kali zaidi kuliko hii, na ninaamini kwa sababu kuna mama mmoja maskini yuko Zanzibari, ziwa lake limevimba hivi. Tunao ile dawa yetu ya saratani, nampa, yani inapunguza maumivu tu, lakini tatizo linaendelea. Basi ile dawa mpya nilopewa juzi nikamchemshia lita 2, nikamwambia chukua hata usilipe, nikusikilizie, mimi nataka kujua tu yakini ya hii dawa. Ambia shehe, titi limeshuka, nimesikia nafuu. Hivi kaniambia nimpe nyingine, bado sijamtengenezea nyingine. Sasa hiyo dawa nyingine mpya ambayo tutaitengeneza kwa pumu inamaliza kabisa, uvimbe wa tumbo inamaliza kabisa, lakini pia mambo ya saratani nimeipenda sana. Na mimi nimesema nikiifanya, ikifanya vile ninavyotaka mimi mambo ya saratani, huyu bwana mimi ni mtu ambaye nina shukurani sana. Nishamalizana naye, lakini nafsi yangu nimejipromise nitamfanyia kitu ili ajue siku nyingine. Angejua Darwesh mimi bora angenipa bure ile. Lazima nimpe shukurani, kwa sababu watu wakipona kupitia mimi, mimi nahisi hapo ndo itakuwa akhera yangu. Yaani mimi nataka nikifa tu watu wakiandika kina Sheikh Saimu, Sheikh Osman afa. Sheikh Osman kisha kufa. Watu waangalia haraka haraka, nataka zile comment, huyu aliniokoa na kensa huyu, Mungu amrehemu. Ile RNP R nini wanaita vipi?
RIP.
Jamani, RIP. Resen.
Rest in peace.
Lakini nsife msipate hizo logo kwanza. Nyinyi si mshakuwa wazee kidogo kuliko mimi. Haya. Inshallah tukifa hamna neno. Mimi nataka hivi. Kwa hiyo hii dawa ya diabetes ni nzuri. Dawa nyingine ambayo ni nzuri ni waelezee watu wasiwache. Hii ya vidonda vya tumbo ni dawa nzuri sana, ichukueni sana kwa wingi. Yaani chukua, kuna mtu mmoja anakuja kuchukua nyingi anatoa sadaka. Mungu amlipe sana. Lakini dawa nyingine ambayo ni nzuri sana, tena huyu mtu alotuonesha hii pia, hii ndio formula alitusomesha. Hii ni dawa ya matatizo ya figo. Hata mtu ameingia kufanya dialysis, hii inamsaidia. Na dawa nyingine ambayo ni nzuri sana sana zaidi ya sana ni dawa ya matatizo ya moyo hii. Mtu mwenye kesi ya matatizo ya moyo hewala. Na hii dawa watu wameishukuria, kina mama wenye matatizo ya PID na UTI sugu, uchafu wa mkojo unasumbua sana, hii inawasaidia. Na hii pia dawa ya dhoofu jinsia, mambo ya uzazi, mambo ya hivi na kadhaa, inawasaidia sana. Lakini dawa za mwisho za leo ni dawa za fibroid, uvimbe kwa kina mama. Hizi dawa hizi wasiziwache. Uvimbe unasababisha mpaka kensa, wanateseka siku hizi kina mama. Hizi mabwana, najua nitapata tu sadaka yake, lakini nasema mbali ya ile sadaka, zikiwaenea watu wakizitumia napenda sana. Na kuna kitu nilisema zamani nitakitekeleza na Mungu aniwezeshe kabla sijafa. Nilisema wacha sasa hivi kwanza tupo katika kutafuta, lakini nitatafuta good time nianze kuchambua dawa moja baada ya nyingine, formula yake. Yani mtu akiwa nyumbani kwake atengeneze, yule mtu ambaye hawezi kupata material yuko busy, huyo ndo aje kwangu, lakini watu wamalizane. Yani kuna mtu hata shilingi 200 hana, sasa tumwache afe bwana. Kwa nini? Na dawa zingine sikuficheni, wala hata Kariakoo hazipatikani, ni za kuchuma tu. Kama hii dawa nilokuambieni utaipata wapi Kariakoo? Hakuna. Ya kuchuma tu. Na hii dawa ya pili nilokutajieni nilishangaa. Hii dawa nikuambieni, sikiliza Sheikh Omar, hii dawa ambayo inatibu saratani, ambayo inatibu sijui uvimbe, ambayo inatibu pumu. Mimi nilishangaa sana hii dawa. Yule bwana kaenda kunioneshea polini, yani tumetembea Mkuranga ndani, kaenda kunioneshea kule. Kumbe hiyo dawa inapatikana wapi Sheikh? Hata hapo nje ya nyumba yangu ukiitafuta unaipata. Huyu bwana ana vituko sana. Ananiambia nakuonesha dawa utaidharau. Lakini kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipobanwa pale kwenye pango kuambia ikra, elimu haipatikani bure bure. Bora uchome kwanza mafuta yako uje mpaka huku mjini inapatikana sana dawa yenyewe hii hapa. Nikasema ala, lazima upate muhanga ndio upate elimu. Kasema kumbe. Na kweli ungenipia mjini ningeidharau. Ambia jaribu. Nimempa mama yule kajisikia vizuri bwana. Nimempa mwanangu alikuwa anaumwa kila saa, anaitwa Sudeisi, sasa hivi mzima, na jana kaanza kwenda chuoni, safi kabisa. Basi tukome hapo, namba zetu zinapita, watu wasisahau mambo ya zaka, kila mmoja afanye mahesabu yake atoe.
Lakini sambamba na hivi hii nimeipumzisha.